Azimio is not offering any more hope to the people of Kenya. It is Kenya Kwanza that is offering hope. It is Kenya Kwanza that has an agenda ya kubadilisha taifa hii. Hao jamaa hawana agenda. They cannot change this country. Mambo ya uchumi ambayo nimezungumzia, sisi ndio tumewashtua. Sri Lanka watu wamevamia kwa sababu Sri Lanka pia ilikuwa imepeana port zao. Sisi tumewashika on time. Walikuwa wameweka sahihi port zetu pia ziende, ya Mombasa, Lamu, Kisumu, inland container ya Naivasha, walikuwa wameweka sahihi. Wakati tumeshtua, waziri wa fedha anakubali kweli, nilikuwa nimeweka barua nimetuma kwa wale jamaa wakuja wachukue hii port, lakini hatujaweka kandarasi sahihi, lakini barua alikuwa ametuma. My friend, hizo port zimejengwa na ushuru wenu, na mtu anataka kuweka sahihi ziende na nyinyi msijue. Ni vitu gani vingine wameweka sahihi ambavyo hatujui? Kwa hivyo we must stop our country from bleeding, and to stop the country from bleeding, serikali ni Kenya Kwanza. Na tumeona sisi we are democratic, we are peaceful. Mumeona shida ambayo imetokea Sri Lanka. Nyinyi mumeona hali duni ya uchumi imeleta fujo Sri Lanka. They have evicted the president from their state house, the presidential palace. They have evicted their prime minister from his official residence. Na wameenda wamechoma his private residence. We don't want to go there as Kenyans. That is why 9th of August is so important, so that we do it peacefully and democratically. Hiyo ndio tunataka. And therefore anybody saying tususie uchaguzi tumweke kando. Hatutasusia, tujitokeze kwa wingi, tupige